Kwa kweli ni mtu wa Mungu Paulo aliweza kufundisha maombi ya kuvulishwa mavazi ambayo unakuta tumevalishwa. Kwa kweli nimeona Mungu akinivua hilo vazi nikiwa nimesimama hapo, nilimshangaa Mungu kwa kweli. Nilikuwa nakaa na hayo mavazi kweli. Namshukuru Mungu aliweza kutenda siku ya Ijumaa. Kuamkia Ijumaa mosi nilisikia Roho Mtakatifu anasema kwamba, nikaanza kuoteshwa ndoto. Nimeoteshwa ndoto, kuna mtu ananinywesha, anataka kunipa bia. Nikamwambia hivi, kwa nini nipe bia? Nikamwambia hivi, nipe soda. Nilivyomwambia hivyo akasema hivi, nataka unywe bia. Nikamwambia siwezi kunywa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu za yule adui, kwa hiyo mimi siwezi kunywa hiyo bia. Kama ungetaka ungenipa hiyo soda. Akasema hivi, basi nimekuacha sasa hivi sikuwezi. Kuamkia tena usiku huo huo nilisikia Roho Mtakatifu anaanza kusema kwamba wewe ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, gari ari ari karika, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, aliparisa karikarika, alisiriririririri, alibakarika pasakalakalakala, ni mzuri, ari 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 si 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 pakarikarikari siriri ari si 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 si. Uzuri wake hauwezi kufananishwa na mtu. Baba yangu aliye mbinguni akanitoa katika maangamizo hayo, maana zilikuwa sio kwa uweza wangu, ni kwa uweza wake. Namshukuru Mungu kwa uweza wake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa majina yangu naitwa Margaret John. Namshukuru Mungu. Mtoto wangu niliye naye mgongoni hapa ana miezi 3 ananisumbua. Alikuwa hawezi kutembea, ni mgonjwa muda wote. Yaani nikimpeleka hospitali kwenda kupima vipimo, yani anaonekana yani hana ugonjwa wowote. Lakini akawa ananisumbua tu, mara anachemka, mara anatapika, mara avimbe miguu, mara nini. Nilikuwa na miezi 3 sijaja kanisani, lakini wiki iliyopita nilikuja kanisani. Nikampeleka kwa Baba Ezekieli hapo, kaenda akamwekea mkono, nikamwambia mtoto ananisumbua muda mrefu. Akaniambia kuanzia leo hata kusumbua tena. Nikamwambia amina. Sasa hivi mtoto wangu amepona na ameanza kusimama. Namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru sana Mungu, nimeshapona. Nilikuja mgonjwa sikia vizuri, mguu wangu ulikuwa umevimba, lakini sasa hivi nimeshapona. Na Mungu namshukuru sana kwa kunisafisha yote magonjwa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na mimi napenda kumshukuru Mungu. Siku ya Jumapili nikuja hapa kuabudu. Baada ya kutoka mahali hapa nilienda gua sana. Yaani kiasi ambacho hata mimi siwezi kuelewa. Baada ya kugua hivyo nikalala nikadharau kwa akili yangu. Nilipoamka hiyo hali tena ikanishika. Nimeugua hiyo Jumatatu. Nikaenda kwa mtu wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu akaniombea. Nikarudi. Sikuamini, nikaendelea nikarudi nyumbani. Nimelala tena hiyo hali tena ikazidi, nikashindwa hata kutembea, nikawa kukimbizwa hospitali. Lakini namshukuru Mungu. Nilikuwa siamini hata leo naweza kufika mahali hapa. Namshukuru Mungu nimepona. Nimepona. Nilikuwa siamini. Nilikuwa siamini. Mtu wa Mungu Ezekieli nilienda mpaka kwake. Nikamwambia baba, nakuwa nasumbuliwa na nguvu za giza. Yaani toka nimejifungua mtoto, yani vitisho haviishi, malazi. Yaani unashangaa unaniona sasa hivi niko mzima, lakini baada ya muda yani hali inabadilika mpaka mume wangu anashangaa. Yaani namshukuru Mungu sana. Maombi ya mahali hapa yamenifungua. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kwa mafundisho ya Alhamisi na Ijumaa, nimemwona Mungu akitenda muujiza kwenye maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe na wakina baba. Hebu jaribu kupiga makofi tumshangilie Mungu. Haleluya. Mimi napenda kumshukuru Mungu. Jana mtoto wa saa 8 hivi aliugua jamani. Aliugua kavimba hapa kwenye pacha, kawa anachechemea, kashindwa hata kusimama hata kutembea. Yaani alikuwa analia mtoto. Kasema mama, nifanyaje? Nitafutie dawa. Nikasema hamna, sisi tuko kwa Mungu, tuko sehemu nyingine. Simama mtoto wangu nikuombee. Mtoto nikapiga faya, nikapiga faya, nikamwombea. Tukakaa, akalala. Usiku nikamwombea, tukalala. Nikasema kwa jina la Yesu aliyo hai na anatuweka kwenye mbao zake, kesho liamke linaisha. Na tunaenda kanisani, hatuachi kwenda kwa Baba. Na tukalala. Mtoto wangu leo asubuhi akaamka halipo hata kidogo, na tukaja naye hapa hapa nani kanisani. Nashukuru sana, Mungu ni mkubwa jamani, tumwamini Yesu. Baba, asante kwa mafundisho yako.
Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya. Mimi kwa majina yangu naitwa Angelina Boniface na abudu zoni ya Yerusalemu. Haleluya. Mimi kwa niaba ya wanazoni ninashukuru Mungu. Ijumaa nilimtuma mtendakazi akapanda kitu hapa kwenye madhabahu hii. Tulituma sadaka kidogo, lakini ninashukuru Mungu kwa hicho kidogo, Mungu atajiinulia mambo makubwa. Haleluya. Ninawapenda wana wa Mungu, ninawapenda sana. Wana wa Mungu, tujitoe katika zoni. Zoni ina maana, zoni ina kila kitu. Haleluya. Wana wa Mungu, neno linapotamkwa hapa madhabahuni tusilidharau. Haleluya. Zoni ina thamani. Kama tunashiriki kwenye manzengo, ina maana sisi wanafunzi wa Yesu tutashindwa nini? Haleluya. Tujitume wana wa Mungu. Neno linalotamkwa hapa madhabahuni tulitendee kazi. Haleluya. Mimi nayo machache tu ya shukrani ya zoni ya Yerusalemu. Haleluya.
Haleluya kanisa. Kwa majina naitwa Egidius Kashangaki, natokea Majengo. Mimi nilikuwa na matatizo ya muda mrefu, nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza. Yaani kila napokuwa nikilala, yaani usiku kucha na kesha nimekaa. Sasa kuanzia juzi nilikuwa nafuatilia kipindi kwa mtumishi wa Mungu. Kuna kipindi ya jana alikuwa na somo la kuhusu mizimu nini na nini. Sasa wakati nimekaribia kulala hivi, tatizo likatoka, likaniambia nifungulie simu. Kufungulia simu kidogo ikawa hali ni nzuri. Baada ya pindi kulipokata, kikafika kipindi cha asubuhi, akaingia mtumishi mwingine. Lakini mtumishi alipokuwa anaongea akatoa namba ya simu akasema, ili uondokane na vitu vile, na leo siku ya ibada uende kwenye madhabahu ya Divine. Ndio nilikuwa nimefika hapa, natoa shukrani, nimepata muujiza kupitia redio.